Ni katika kijiji cha Matetani eneo la Kangundo katika kaunti ya Machakos ambapo tunawapata kina mama katika kikundi cha jina la Mundu Nandu. Ikiwa ni kikundi walichoanzisha miaka 12 iliyopita, lengo kuu lilikuwa kuinuana kama kina mama kwa kutoa michango ya pesa wakati mmoja anapopatwa na shida. Kezia Wanjiru ni mwenyekiti wa kikundi hiki.
Wakati tulikaa na tukaona tunaendelea na kuumia huku nyumbani, juu mtu akiwa kama mtu amekuwa mgonjwa anatakikana pesa mingi na hana, alafu mtu akifiwa na watu yake, mtu akiwa na matatizo tu ya nyumbani, mara mingi watu walikuwa wamezoea kuuza sehemu ya shamba.
Tuliona kwa sehemu yetu ya Matetani wamama wako na shida nyingi, mashamba ni kidogo, wanaume wetu wengi hawana kazi, wengi wameingia kwa pombe, vijana wameingia kwa mihadarati, na ndio naweza kusaidia wamama.
Wanjiru akisema waliunda kikundi hiki cha Mundu Nandu kufuatia matumizi ya dawa za kulevya na pombe katika eneo hilo ambapo wengi waume zao wamejitoza katika ulevi. Kezia akiitaka serikali kukabiliana na ulaguzi huu wa pombe.
Sasa tukiingilia upande wa serikali, siku hizi ndio nimeona sasa wameanza tu kukibizana na hawa watu wenye wanauza madawa, lakini wengine wanauzia tu watoto wetu kichini chini. Juu unasikia serikali imeingilia, watu wameshikwa, wamefanyiwa mambo, lakini unakuta tu mtoto wako ni mlevi na hujui hata pombe ametoa wapi. Mi naona wamama ndio wana kazi nyingi katika boma, kazi nyingi sana. Juu karibu kila boma mama ni kama yeye ndio ako na pati kubwa.
Kina mama hao wakisema kwa muda wa miaka 12 hawajaipata hazina inayopewa vikundi vya kina mama kutoka kwa serikali, wakitoa wito kwa gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti na mwakilishi wa kina mama katika kaunti hii Kamene Kasimbi kwa kumbuka katika hazina hii.
Sisi kama kikundi tunasikianga tu kwa redio, kwa runinga, wamama wakishangilia wakisema wamepewa hii, wamepewa hii, lakini hapa kwetu hasa hapa area ya Matetani mimi sijaisikia watu wamesaidiwa ama wameletewa usaidizi.
Kuna kazi wanafanya ambazo zinaleta umoja katika community yetu, wanasaidiana, kuna mambo mengi wanafanya, na nimeona tu ni vizuri kama wanaweza pata usaidizi wowote wataweza kufanya mambo makubwa.
Lengo la Mundu Nandu likiwa kumsaidia mmoja anapopata shida kama ugonjwa au ukosefu wa karo za watoto wao. Jacinda Mbatha, mmoja wa kina mama hao, akielezea alivyosaidika kulipia wanawe karo kutoka kwa kikundi hiki.
Mimi ni mmoja niliweza kuwa na hiyo shida ya school fees. Kama sahii niko na watoto watatu ambao wako high school. Kwa hivyo hata mimi nilifinyika wakati mmoja mpaka nikaenda nikatembelea Chairlady na watu wake na mdogo wake, alafu nikamwelezea shida yangu.
Vile tumeshikana tunatoa sasa, kama ni mtoto shule tunatolea memba wetu shilingi 100 100, inafika 12,000 tunampea anapeleka kwa shule. Alafu kama ni mambo ya ugonjwa, ukiwa mtoto wako amelazwa hospitali ama bwanako, tunatoa vile vile 100 100, inafika 12,000 tunakupea, tunakusupport.
Pastor Justus Mumo kutoka kanisa la ABC Matetani kuhimiza kina mama wanaopitia changamoto mbalimbali maishani kutokufa moyo ila wafaa kuungana pamoja ili kuinuana.
Wito wangu kwa wamama wale wengine ambao wanapitia changamoto mbalimbali hasa sana za familia ni kwamba wanaweza kuja pamoja kama hawa na kwanza washirikiane, waanze tu miradi, na tumeanza kuwaalika ili kwamba waanze kuingia katika sako zetu za ABC ili tuwaonyeshe jinsi ya kupata mikopo na kuendeleza maisha yao.
Mwito wangu kwa wamama wenzangu ni kwamba tuache kukaa tu nyumbani, tuache kulialia kila wakati shida, kwa maana shilingi moja ukiongeza na ingine, hiyo ni itaweza kuwa pesa nyingi na itakusukuma hata kwa mambo yako ya nyumbani.
Isaac Musyoka, makala ya Undugu Jamii.